Hapa. Asiyeshukuru binadamu hawezi hata akamshukuru Mungu. Sipendi nikapewe adhabu kule mbinguni kwa kutokuwashukuru ninyi kwa kura nyingi mlizonipa. Asanteni sana. Ndugu zangu, leo tumekuja hapa Dar es Salaam kwa ajili ya kumbukumbu kubwa ya kuanzishwa Baraza la Waislamu BAKWATA, ambao lilianzishwa rasmi tarehe 17 mwezi wa 12 mwaka 68. Leo ni tarehe 17 mwezi wa 12 mwaka 2018. Miaka 50 ni mingi sana. Ukimwona kijana mwenye miaka 50 haitwi tena kijana, ameshaanza kuitwa mzee. Na miaka 50 ina changamoto nyingi. Napenda nichukue nafasi hii, ndugu zangu BAKWATA na ndugu zangu Waislamu kwa ujumla, kuwapongeza sana. Nawapongeza kwa dhati kwa kusherehekea na kukumbuka miaka 50 tangu BAKWATA imeanzishwa. Ninafahamu katika miaka 50 mimi kama kiongozi wenu ndani ya serikali ninatambua mambo mengi yamefanywa, mengi sana. Hata huu umoja ndani ya Waislamu ni kitu kikubwa sana. Hapa ninajua hata katika dini yenyewe ya Kiislamu kuna Suni, kuna Shia, kuna nani, lakini leo wamekusanyika hapa wote. Ninawapongeza sana ndugu zangu BAKWATA na ndugu Waislamu kwa umoja huu. Umoja huu tuuendeleze katika kulijenga taifa letu, lakini pia katika kudumisha amani zetu. Ninatambua pia kwamba katika kipindi cha miaka 50 katika huduma za jamii, afya, elimu, maji na kadhalika zimeweza kufanywa na taasisi mbalimbali za Kiislamu. Naibu Katibu Mkuu wa BAKWATA ameeleza hapa kwamba katika kipindi hicho cha miaka 50 mpaka sasa hivi kuna shule pamoja na vyuo mbalimbali vinavyotoa elimu zaidi ya 34. Lakini ameeleza pia kwamba vituo mbalimbali vinavyotoa huduma za afya ikiwemo na hospitali na kadhalika ziko zaidi ya 24. Lakini najua angeweza kutambua na kutaja ni visima vingapi vimechimbwa katika kipindi hiki. Si ajabu napo vingekuwa ni vingi sana. Lakini angetaja pia kwamba katika miaka hiyo 50 ni watu wangapi wameufata Uislamu wa kweli, ni watu wangapi wameokoka kumfata mtume wetu, ni watu wangapi ambao wameshughulika katika masuala yale ambayo tunafundishwa kwenye Qur'ani. Idadi itakuwa ni kubwa zaidi. Na ndiyo maana nasema kwa dhati kabisa, ndugu zangu, leo ni siku muhimu sana kwa Waislamu wote, hasa Waislamu wa Tanzania, kwa kuweza kuifikia siku hii tukiwa hai, lakini kuifikia siku hii tukiwa wamoja. Ombi langu kwenu, tuendelee kudumisha umoja wetu, tuendelee kuitunza amani yetu, tuendelee kuyaendeleza maendelezo yetu, tuendelee kumtumikia Mwenyezi Mungu wetu, tuendelee kufata mafundisho yote ya mitume wetu. Ninajua katika njia hiyo tutafanikiwa sana. Kikubwa kinachotuchelewesha sisi wote saa nyingine ni migogoro. Migogoro ndani ya Uislamu, migogoro ndani ya Wakristo, migogoro yoyote kati ya mataifa na mataifa, migogoro kati ya mtu na mtu, ndiyo chanzo kikubwa cha kutuchelewesha katika kwenda mbele. Na nina uhakika migogoro yote huwa inaletwa na shetani.
Mimi niwaombe ndugu zangu, tusimame imara katika kuliendeleza taifa letu. Napenda niwathibitishie kabisa, serikali ninayoiongoza inayapenda madhehebu yote, na ndiyo maana rafiki yangu Mufti amezungumza hapa kuhusu msikiti. Alipokuja mfalme wa Morocco ambaye ni rafiki yangu sana, yapo niliyomuomba ya kiserikali, lakini nikasema lazima nimuombe kitu kimoja cha kujenga msikiti mkubwa sana katika Tanzania. Sikumuomba kanisa, nilimuomba msikiti. Inawezekana watu wengine wangeshangaa sana, ni namna gani mtu anayeitwa John Joseph anaweza akaomba msikiti badala ya kuomba hata kujenga kanisa. Mimi ninaamini Mungu wetu ni mmoja. Mimi ninaamini katika Uislamu au katika Ukristo, sisi wote tunatakiwa tufanye kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Na ndiyo maana ninamshukuru sana, na jana nilikuwa naongea naye, anafurahi sana na yeye kuona niliomba msikiti. Nataka niwathibitishie ndugu yangu na ndugu zangu wote, siku ya ufunguzi wa msikiti huo msinisahau na mimi angalau nijongee hata kwa pembeni, ili niweze kushirikiana na ninyi katika sherehe hiyo muhimu ambayo. Swala la pili, ndugu zangu, ambalo ningependa nitoe wito kwenu ni kuhusu mali za Waislamu. Nataka nizungumze kwa dhati na mtanisamehe kama wapo nitakaowakwaza, kwa sababu ninapenda nizungumze kilichoko moyoni mwangu bila unafiki. Mali za Waislamu ni kweli kabisa zipo ambazo zimechukuliwa, na ninatambua nimeanza kushughulikia kuhusu migogoro ya mali za Waislamu wakati nikiwa waziri wa ujenzi, waziri wa ardhi. Niliwahi kukutana na shehe mkuu wakati ule pale Wizara ya Ardhi nikiwa waziri kuzungumzia mali kwa namna gani zimepokonywa au kuchukuliwa. Kikubwa nilichokigundua wakati ule, baada ya kusoma dokumenti nyingi za mali zile zilivyokuwa zimechukuliwa, waliohusika kuzigawa ni Waislamu wenyewe. Walikuwa wanaingia kwenye mikataba, watu wanachukua maeneo, na mikataba ilikuwa ni very complex, saa nyingine kuirudisha ilikuwa ni vigumu. Nalisema kwa uwazi, na ndiyo maana namshukuru sana Mufti Zuberi alipoingia madarakani na mimi nikawa nimeingia madarakani, alinifuata akaniambia, wakati ule ulishindwa, ulikuwa waziri, leo wewe ndio rais, na kwa mujibu wa sheria namba 4 ya mwaka 99 na sheria ya ardhi namba 5 ya mwaka 99 na sheria za matumizi yote ya ardhi ya mwaka 2007, mwenye mamlaka ya ardhi Tanzania ni rais na wewe ni rais. Sasa tusaidie hizo ardhi na mali za Waislamu zianze kurudi. Aliniambia huyu mtani wangu, mtu wa Tanga.
Nikasema kwa kweli BAKWATA wamepata kiongozi. Na kaniambia amenikazia jicho. Ukishaambiwa na kiongozi mkubwa kama mufti, maana yake unaambiwa na Mungu, ni lazima utekeleze. Na ndiyo maana nikawaita mawaziri, akiwepo waziri wa ardhi na viongozi wengine wote, wakiwepo wakuu wa mikoa. Kwa Dar es Salaam alikuwa ndugu Makonda, kwamba sasa tushughulike, tuangalie mahali palipo na hizi mali, na kila kiongozi nitakayekuwa nimemteua, awe mkuu wa mkoa au mkuu wa wilaya, akashughulikie kurudisha hizi mali. Na ndiyo maana ndugu zangu, mmeona kule Hai shamba na lilikuwa limechukuliwa likarudishwa na mkuu wa wilaya tu nilipomteua, wala baada hajamaliza hata miezi miwili. Zile mali zingine zilizokuwa ngumu kurudishwa nimezifuta na nimeanza kuzifuta, na ndiyo maana Mufti amezungumza hapa kwamba baadhi ya mali sasa zimeanza kurudi. Ninachowaomba ndugu zangu Waislamu, kwa vile baadhi ya mali zimeanza kurudi, msije mkazirudisha tena kule zilikopelekwa. Naomba zikirudi zirudi zikawe mali za Waislamu. Mali hizi kama ni kiwanja, mnaweza mkazitumia hata katika kuwekeza, mkapata fedha kwa ajili ya Waislamu wote. Ninajua inawezekana wale tuliowanyang'anya na kuwafutia vibali na kurudisha kwa Waislamu watakuwa wamechukia. Ninawaomba kazi yenu ni moja tu, mniombee. Mniombee kwa Mola kwamba nimefanya haya kwa mapenzi makubwa ya Waislamu. Nimefanya haya kwa kujua kweli dhuluma waliokuwa wameipata ndugu zangu Waislamu. Niliamini kwa kuwarudishia nitakuwa natimiza matendo ya kweli ya Mwenyezi Mungu na mitume waliokuja hapa duniani. Kwa hiyo kazi yenu siku zote ni kuendelea kutuombea. Na ndiyo maana ndugu zangu, siku zote nimekuwa nikiombea kwamba katika kazi hizi za uongozi ni msalaba mkubwa, zinahitaji dua, zinahitaji maombi. Tumekuwa tukifanya mambo mengi katika maendeleo ya nchi. Leo si siku ya kuyaeleza, lakini tumejitahidi katika elimu, kutoa elimu bure. Tumejitahidi kuanza kubadilisha miundombinu yetu ili Tanzania iwe kama Ulaya. Tunajenga reli. Hakuna mtu alitegemea tutakuwa na reli ambayo itakuwa inakimbia spidi ya 160 kwa saa na iwe ya umeme. Tunafanya kwa manufaa ya Watanzania wote wakiwemo Waislamu. Tumeamua kununua ndege. Siku za nyuma hata wakati wa kuhiji, kwenda kuhija, mpaka utafute ndege kutoka maeneo mengine. Sasa tutakuwa na ndege 9. Nitashangaa sana ndugu zangu wanaokwenda kuhiji washindwe kukodi ndege ya Air Tanzania na kwenda Maka na kwenda kufanya ibada yao katika wakati ndege tunazo hapa. Tunafanya hivi kwa ajili ya kubadilisha mwelekeo wa nchi yetu. Tumeamua kusaini mkataba mkubwa sana wa zaidi ya trilioni 6.55 wa kuwa na umeme katika nchi hii. Ili nchi iendelee, inahitaji kuwa na umeme wa uhakika na umeme wenye bei ya chini ambayo mtu yoyote wa kawaida anaweza akaafodi. Mkataba huu tumeusaini na ndugu zetu wa Misri au Egypt. Siku ile ya kusaini mkataba nilitoa maneno machache, nikaeleza Mtume Yesu au Isa bin Mariam alikimbilia Misri wakati walipotaka kumuua, na sisi tumeamua kukimbilia Misri katika kujenga hii Stiegler's Gorge.
Ili umeme huu utakapokuja uwe wa bei ya chini, ili swala la viwanda katika nchi yetu liweze kufanikiwa. Huwezi ukawa na viwanda ambapo gharama ya umeme iko juu. Ni lazima tuwe na viwanda vingi. Mpaka sasa hivi katika kipindi cha miaka mitatu tumekuwa na viwanda 3,006. Tunataka vijana wetu wapate ajira. Tunataka vijana wetu waweze kujitegemea katika kutengeneza maisha yao. Ndugu zangu Waislamu na ndugu wa Tanzania, mpaka sasa hivi nchi yetu uchumi wake uko juu. Ni miongoni mwa nchi 5 katika Afrika ambapo uchumi wake unakuwa kwa 7%. Tunayafanya haya sisi kama viongozi wenu kwa manufaa ya Watanzania wote. Tunafahamu changamoto zilizopo. Katika kufanya mema ya watu lazima utapigwa vita, lazima utasemwa, lazima kuna migogoro gogoro itaanzishwa. Ndio maana siku zote tumekuwa tukiomba, ndugu zangu, mtuombee. Mtuombee kwa Mwenyezi Mungu ili hizi ndoto tunazozipanga kwa ajili ya kuleta maendeleo ya Watanzania wote ziweze kufanikiwa. Watani zangu wa Korogwe na mpaka Tanga, treni waliacha kuiona sijui miaka gani. Ninajua hata Mufti ameacha kupanda treni sifahamu kwa muda gani. Wakoloni walijenga treni, reli, na treni ikawa inaenda. Baadaye sisi hatukushughulika na hiyo. Leo tunaifufua hiyo njia kwa kutumia fedha zetu. Mpaka sasa hivi imeshafika Korogwe. Wapi? Mombo. Tunataka treni iwe inafika Arusha, ili watu wa Arusha, Kilimanjaro, watani zangu Tanga na sehemu zingine wewe wanachagua, anataka kwenda kwa gari, kwa barabara ya lami au anataka kwa treni. Hii barabara ya kutoka Bagamoyo kwenda mpaka Tanga zaidi ya kilomita 175, nayo tutaitangaza mwaka kesho tenda kwa ajili ya kuijenga kwa kiwango cha lami. Lakini hatufanyi huko tu, hata barabara ya kutoka Tabora kwenda mpaka Mpanda zaidi ya kilomita 359, sasa hivi barabara yote ina makandarasi kwa kujengwa kwa lami. Hata barabara ya kutoka Kigoma hadi Nyakanazi na kuunganisha Burundi, nayo mwaka kesho tunakimalizia kile kipande kilichobaki cha kilomita 200 kwa kuweka makandarasi. Miradi ni mingi. Hata zile meli za Ziwa Victoria ambazo zilikuwa zimekufa, tumeshatangaza tenda zaidi ya bilioni 152 za kununua meli mpya, kukarabati meli zote 5 zilizoko mle, na tumeshafungua njia ya kwenda mpaka Jinja. Mabehewa sasa hivi yanaweza yakatoka Dar es Salaam yakaenda mpaka Jinja Uganda. Tunafanya hivi kwa manufaa ya taifa hili. Tumejitahidi kufunga umeme katika kila maeneo. Tunataka ikifika mwaka 2021 au 22 hivi, Tanzania yote katika vijiji vyote viwe na umeme. Tumejitahidi katika dhana za hospitali, tukaongeza bajeti kutoka bilioni 31 mpaka bilioni 270. Tumejenga vituo vya afya. Sasa hivi mnaona vituo vya afya mbalimbali vijijini vinajengwa. Vimejengwa 300 na vyote vitakuwa vinafanya operation ndogo ndogo za kusaidia wakina mama. Tunajenga hospitali mpya za wilaya 67. Tangu tupate uhuru mpaka leo hospitali za wilaya zilikuwa 77. Katika kipindi cha miaka mitatu tunajenga 67. Ni mambo mengi, nikiyataja nitawaibia muda wenu ndugu zangu. Kila eneo tunaligusa.
Inawezekana mtu anaweza akajiuliza, hizi fedha ninyi mmezitoa wapi? Nataka niwaeleze fedha tumezitoa wapi. Tumebana mafisadi. Hizi fedha zilikuwa zinapotelea kwenye mikono ya watu wachache, na ndiyo maana mwanzoni tu tulipoingia hata makusanyo yalikuwa bilioni 880. Leo makusanyo kwa mwezi ni trilioni 1.3. Lakini tulikuwa tunalipa mishahara za watu hewa. Zaidi ya watu 20,000 walikuwa hawapo, ni watumishi hewa, lakini walikuwa wakilipwa hela. Yote haya tumeyasimamia. Ukiyasimamia haya ni lazima utagusa watu wachache waliokuwa wanafaidi na hii mishahara hewa, waliokuwa wanafaidi na fedha za maskini, wanyonge, watoto yatima, wakina mama. Tumewanyang'anya tonge lao, kwa vyovyote hawawezi wakafurahi. Na ndiyo maana ninawaomba ndugu zangu Waislamu na Watanzania wote mtuombee ili tukalitimize hili ambalo tumelipanga kwa ajili ya maendeleo ya Watanzania. Tumechoka kuambiwa maskini. Tanzania ni tajiri. Watanzania ni matajiri. Na kwa vyovyote ukizungumza ukweli huu ni lazima unakweza watu wengine. Ninachowaomba ndugu zangu, wakati tukisherehekea miaka 50 ya kuanzishwa BAKWATA, tujue kwamba tuna challenge zaidi kubwa kule mbele. Tuna wajibu wa kulijenga taifa letu kwa umoja zaidi. Tuna wajibu wa kuitunza amani yetu. Na ndiyo maana leo nimekuja kwa ndugu zangu Waislamu, ninafahamu sana michango yenu mkubwa mnayoifanya kwa taifa hili. Ninafahamu sana mahubiri mazuri mnayoyatoa kwa Watanzania. Alipokuwa akizungumza yule baba wa Tanga pale alipokuwa anasoma ile sauti tu ilikuwa inanigusa mpaka moyoni, najisikia kilaha tu. You feel it, unajisikia hata kama maneno huyaelewi. Ile sauti tu na mlolongo na ule mguso, unajisikia kweli kwamba kweli Mungu amekaribia. Na ndiyo maana ninawaomba ndugu zangu, ninawaomba ndugu zangu Waislamu, umoja huu tuujenge sana. Ninyi mnaweza mkaona hata kwenye chama changu cha Mapinduzi, makamu mwenyekiti ni Mzee Mangula, lakini katibu mkuu mtendaji ni Bashiru Ally. Jaji mkuu anayesimamia haki mahakama zote, bosi wao ni Profesa Ibrahim Juma. Na ndiyo maana nilifurahi na hii joke kwamba Mheshimiwa Majaliwa naye aje aende akahiji, na Profesa Juma naye siku nyingine aende akahiji, na Bashiru Ally waende hija, na makamu wangu apange kwenda hija. Mimi ninaamini ndugu zangu Waislamu na Watanzania kwa ujumla, kwa umoja wetu tukautanguliza mbele uzalendo, tukatanguliza mbele Tanzania yetu, tutafanikiwa sana. Tutafanikiwa sana sana sana. Katika nchi nyingi mnapoona watu wanauana, mahali pengine watoto wanauana, wanakufa na njaa, ugomvi kila siku, walishindwa kuvumiliana na kuitunza amani yao.
Walishindwa kusameheana. Tunahitaji toba. Na ndiyo maana siku moja nilihudhuria mahubiri ya Mufti, akaniambia wakati wa mwezi mtukufu wa Ramadhani ni wakati wa kuchoma dhambi. Nafikiri unakumbuka Mufti mahubiri yako niliyokuwa nayasikiliza. Mwezi mtukufu wa Ramadhani uko pale kwa ajili ya kuchoma dhambi, ili baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani tuwe safi. Na bahati nzuri ninyi Waislamu ndugu zangu huwa mnatenga kabisa siku 30 za kuchoma dhambi tu. Na zinakuwa wazi. Mnapochoma dhambi msifikiri huwa mnachoma dhambi zenu tu Waislamu, huwa mnachoma na dhambi zetu wengine. Na si ajabu mnachoma dhambi zetu sisi wengine ambao hatujafunga zaidi, ili Mwenyezi Mungu atusamehe. Na ndiyo maana wakati wa futari wote huwa tunashiriki. Mimi nakumbuka wakati nikiwa mtoto, hakuna wakati niliokuwa naukumbuka kama mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwa sababu nilikuwa najua jioni ile lazima kuna uji ambao ni tofauti na uji ambao niliuzoea kuunywa. Kwa vijana wengi, sifahamu leo, lakini kwa vijana sisi wa miaka iliyopita tunakumbuka sana mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo mwezi siku unapoonekana, sisi wote huwa tunashiriki kuuangalia. Tunajua kesho kuna pilau. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, ndugu zangu wa Tanzania, ombi langu kubwa kwenu, na nataka muamini sana kwamba serikali ninayoiongoza inawathamini wote. Itaendelea kuwathamini Waislamu, itaendelea kuwathamini madhehebu mengine. Siku zote nitakuwa tunahimiza umoja, na ndiyo maana mmeona ule umoja ambao umeanzishwa, ambao Mheshimiwa Waziri Mkuu alikuwa anaueleza na Mheshimiwa Shehe wa Dar es Salaam ameeleza hapa, umejenga amani kubwa miongoni mwa Watanzania. Unamkuta mwenyekiti ni shehe, katibu wake ni Mkristo. Sisi wote ni wamoja. Na katika njia hiyo nataka niwaambie, hiyo ndiyo siri pekee ya kuwachukua watu wengi na kuwafata. Watawafata kutokana na matendo yenu. Matendo yenu ndiyo yatahubiri zaidi, ndiyo mtawapata waumini wengi zaidi. Na kwenye hilo mimi sina wasiwasi, niwaombe tu tuendelee kushikamana na kuwa wamoja. Kwa hiyo Mufti, mimi nakupongeza sana. Wewe ni mtu wa tofauti sana. Wewe ni tofauti sana. Nilikumbuka siku moja, na nataka niitoe hiyo siri, sijawahi kuitoa mahali popote, lakini nataka niiseme hapa. Wakati Mzee Kikwete amepata msiba pale kwake Msoga, nilienda kumpa pole. Tulipokuwa kule malaloni, wakati wanachimba kaburi na kuitayarisha vizuri, nilipokuwa nikichungulia watu waliokuwa mle kwenye kaburi, nikamuona Mufti anahangaika kutoa udongo mle ndani kwenye kaburi, ameingia anatoa mchanga na utupa nje. Nilimuona huyu ni mtu wa pekee. Sijawahi kumuona askofu au padri anaingia kaburini.
Nasema kwa dhati, kama wapo ambao wameshawahi kuona basi mnisamehe, lakini kwangu katika maisha yangu kumuona mufti ambaye ni kiongozi mkubwa wa Waislamu wote Tanzania ameingia ndani ya kaburi, anachukua udongo anautupa, yuko mle, kilikuwa ni kitu cha ajabu. Na ndio nasema mufti, wewe ni mtu wa tofauti sana. Sifahamu, labda hata mashehe wengine wanafanyaga hivyo, lakini kwa mufti mimi huyu ndiye wa kwanza kumuona. Nasema kwa dhati, hatuongozwi na malaika, ana ubinadamu wake. Lakini nataka niwaeleze kwa dhati, kwa sisi wa pembeni tunavyomuona, huyu ni mtu wa tofauti, ni mtu wa tofauti, ni wa tofauti. Lakini saa nyingine hata watu wazuri hawakubaliki hata ndani ya jamii zao. Lakini mimi ninaamini katika mkono wako wa uongozi, katika kipindi cha miaka 3 umewaunganisha Waislamu, Wakristo na madhehebu mengine. Umeiunganisha Tanzania. Inawezekana leo wasione, lakini ni uhakika siku ukifa mtani wangu watazungumza, hatujawahi kuona mufti kama wewe. Na hasa kwa sababu Watanzania huwa tunashukuriwa baada ya kufa, kwamba pengo lake halitazibika, kesho yake wanakuwa wanaziba hilo pengo. Lakini umetimiza kazi yako baba, umetimiza wajibu wako. Ni mtu ambaye hujikwezi, hujioni, unazungumza na kila mmoja, na ndiyo maana imekujengea heshima ya kukubalika. Umetanguliza masilahi mapana ya chombo unachokiongoza. Umetanguliza mbele maandiko yaliyoko kwenye Qur'ani. Umemtanguliza Mungu. Na ndiyo maana tunavyosherehekea sikukuu kama hii, na mimi nakubaliana kabisa na Mheshimiwa Waziri Mkuu, tusisubiri mpaka miaka 50 mingine. Wengi hatutakuwepo, hata wewe hutakuwepo, nina mashaka. Utanisamee tu mtani wangu, lakini nina wasiwasi kama wewe na mimi tutakuwepo katika miaka 50 inayokuja. Na inawezekana wengi walioko hapa hawatakuwepo. Sasa ni vizuri tukapanga muda mfupi mfupi ili tuwe tunakutana na kupanga mikakati ya baadaye, ikiwezekana hata baada ya miaka mitano mitano au hata miaka miwili miwili au mitatu, hakuna ubaya kule kukutana hapa kwa pamoja na kujadili masuala ya muhimu kwa ajili ya dini ya Kiislamu na kwa ajili ya taifa letu ni kitu muhimu, kinajenga umoja na mshikamano miongoni mwa Waislamu na Watanzania kwa ujumla. Ndugu zangu, naona muda umeenda na wengine wametoka mbali. Napenda nimalize kwa kuwashukuru. Lakini nilipokuja hapa nikasema sasa sifahamu taratibu zikoje. Waswahili wanasema mkono mtupu haurambwi. Na mimi nikaona mkono wangu angalau ulambwe kidogo kwa kufanya chochote. Nimeona nije na hela kidogo, Mheshimiwa Mufti, nitakukabidhi hapa, utaona ninyi mtakavyozipanga. Kama ni kuzigawana au kufanya chochote, mimi sina tatizo. Naomba nikukabidhi Mufti shilingi milioni 30. Asante sana baba. Mtaamua wenyewe mtakavyoamua kuzipanga kwa ajili ya shughuli, maendeleo yenu, au kama mnataka kununua soda au nini, mimi siwezi nikawapangia ndugu zangu.
Baada ya kusema haya, ndugu zangu, ninawashukuru sana. Mungu awabariki sana, awatunze, muendelee kuhubiri yaliyo mema, muendelee kujenga umoja wa Watanzania, muendelee kuitanguliza Tanzania yetu mbele, muendelee kushiriki maendeleo kwa ajili ya manufaa ya Watanzania wote. Mungu awabariki sana. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Munifikishie salamu kote huko mikoani na wilayani mtakapokwenda, na Mungu akawatunze katika safari zenu. Asanteni sana. Asalamu alaykum.